Bunge la Mwananchi. So saa zenye tunalia tunataka Kenya iwe moja, tunamaanisha tunataka Kenya iwe moja. Hatutaki kulia jina ya nani ama kulia njia ya nani. And that's why tunasema vyenye Kenya ilifomiwa ndio ilifomiwa vibaya. From 1929 saa zenye Kenya iliitwa Kenya, the ideologies za yule mzungu mwenye aliita Kenya iwe Kenya, ideology yake alikuwa anafanya Kenya kama kampuni. Na saa zenye alileta polisi, alileta polisi ndio wa guard kampuni yake. Na ndio maana walikuwa wanachukua resources kutoka Uganda, zingine wanachukua kutoka Tanzania, Somalia na Ethiopia, wakizipeleka Mombasa ndio ziweze kwenda ng'ambo. Sasa zenye mababu zetu walirealize kuwa Kenya ni mbaya, walipigania nchi na tukapata first liberation of this nation, na Kenya ikazaliwa upya 1964. In late 1990s na 2010 mababa zetu pia waliona vyenye Kenya iko haiko pazuri, na constitution ikaweza kuzaliwa. Kila generation inakuanga na cause yake, na cause yetu ya saa hii kama generation ya mayouth ni ya kuleta social and economic empowerment. Hatutaki mtu wowote aachwe nyuma, tunataka sisi wote tusonge mbele pamoja, ndio tuweze kuzalisha Kenya yenye itakuwa na manufaa kwetu na kwa watoto wetu na kwa wazazi wetu. Na ndio maana tunasema hivi, we honestly need order. Kitambo saa zenye tulikuwa tunafanya demonstrations, tulikuwa tunaandika barua kwa Inspector General, ana approve na tunapatiwa security wenye tutazunguka nao saa zenye tunafanya hiyo picketing. Ukweli uongo? Lakini saa zenye waliacha kureceive barua zetu, ndio tuliweza kukaa mahali kwa kona tunapanga, alafu wanatuona kwa barabara. So saa hii na appeal kwa serikali, sisi hatuna ubaya na nyinyi, tunataka tufanye kazi pamoja venye tuliishi kufanya kazi kitambo. Tukipanga demonstration, tunakaa chini na polisi, tunawaonyesha njia, tunaweza kufanya demonstration yetu ina amani, ndio malilio ya Wakenya inaangaziwa. Lakini saa zenye mulisema hakuna demonstration, na tunajua katiba ipo, saa zenye mlikataa kureceive barua za demonstration, ikawa sasa lazima tuwe tukikaa mahali kwa kona, alafu tunatokea. Nao wengine wameanza kutake advantage, wanaleta wengine, wanaleta goons, wengine wanakuja kufanya kazi, na wengine kila mtu anakuja na motive yake kufanya chenye anataka. Wanabunge oya! Wanabunge mpo? Mpo ama mpo? So nawaambia hivi, sasa yenye tunafightia rights za Wakenya, tunafightia za rights za Wakenya wote Kenya nzima. Date 25 sio tafadhali. Either serikali imeamua haitakuwa holiday ama haitakuwa holiday. Sisi ndio wengi, sisi youth ndio 70% ya population ya hii nation. So the 25 ni holiday. So tunaambia wazazi wetu, tunaambia business community na tunaambia wale watu wenye wanafanya makazi town, join hii holiday yetu ya day 25. Usikuje kufanya kazi na hatutaki lawama, lakini tutakuwa na mechanism kama wanabunge yenye itafanya tuzuie properties za watu ziache kuvunjwa, wezi wenye wanaibia watu at least tujaribu kufanya nini? Kukuwa na consensus ya venye tutajaribu kufanya nini? Kutatua mashida zingine. So we are still sitting down with our office. Hata Masiga umesikia akisema tutaangalia ile timu yenye tunaweza ita business community before 25th, tukuwa na mkutano nao, tuangalie ile mechanism yenye tunaweza kawa nayo ndio wa guard biashara zao, juu pia sisi ni wafanyi biashara. Mi mwenyewe niko na duka Luthuli, so siwezi kataka nikitoka hapa niende kwa duka yangu nipate imebomolewa na vitu zote zimeenda. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
So wenye wanatokea pia kwa hizi demonstrations, nawaomba mtokee na amani na tukuwe na goal moja ya kuliberate hii nation. Tukuwe na goal moja ya kumake sure Kenya inasonga mbele na tunashikanisha Kenya ikuwe Kenya moja na Kenya yenye iko na uhuru wa.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Acha nimalizie hapo. Mungu abariki Kenya, Mungu abariki wote, na tutasonga mbele pamoja.
Honorable.